Subiri kwanza Rose. Naona kuna watu wanatufuatilia. Sasa wewe tangulia afu mimi ngoja niwaonyeshe kazi. Sawa?
Sawa.
Wamefika wapi?
Labda huko mbele huko, twende tuendelee huko hivi.
Ah, nimechoka mimi baba.
Wewe
Ndio kelele ya kufuatilia mambo ya watu.
Nimekufanya nini?
Kia wewe mchumba wewe. Siku nyingine nitakuua, endelea kufuatilia mambo ya watu. Potea! Kwenda! Bado upo hapa.
Yusuf. Yusuf. Mbona upo kwenye hali hii? Mbona upo kwenye hali hii ndugu yangu? Mbona upo kwenye hali hii ndugu yangu mpaka unalia?
Enosi, sijui nimemkosea nini Mungu. Enosi, mke wangu amefariki. Hata sielewi. Sijui nitapata nani mwanamke kama yule.
Wale vijana waliofika nyumbani kwangu wakaniambia kwamba mkeo ametekwa. Mimi nilichukulia kama masiara. Namna ninavyosikia kwenye masikio yangu sielewi unachozungumza. Kwani tatizo ni nini ndugu yangu?
Bwana Nesi, maisha ya mimi sikutegemea kabisa kama na matatizo kama hayo. Usinyamaze, mke wangu kafanya nini? Mke wangu. Mke wangu. Nini mke wangu? Umemfanya nini mke wangu? Labu niambie, nani amemfanya hivi?
Kaka, sisi umetuleta tuje tuangalie mke wako ametekwa. Tena sisi tumekuwa wauaji.
Hapana. Mke wangu yuko wapi? Nyie mnakimbia mnaenda wapi? Mke wangu. Sasa mke wangu ameenda. Oya, mnaenda wapi? Mke wangu mnamwacha. Mke wangu umeenda wapi sasa? Ndio ilikuwa hivyo.
Yusufu, matani mengine tuyaache ndugu yangu. Yaani tunataniana mpaka kwenye kifo. Mtu anapotea tu ghafla tu, mtu anapotea. Kweli Yusufu. Yusufu, tuache utani.
Bwana Enosi, kwa macho yangu nimemwona kabisa mke wangu kapotea. Amechomwa kisu na pia ana kisu tumboni. Yaani wamemwekea na maana. Bwana Enosi, Naomba uniamini. Unajua matani mengine nitakutania. Lakini siwezi kufanya hivi, nielewe ya.
Sawa Yusufu, hii sijawahi ona, na niseme labda macho yangu na masikio yangu ndo ninaanza kuona na kusikia kwako, lakini namshukuru Mungu amenisaidia, nimepafahamu kwako. Acha tuone wapi tutaishia. Kama mtu anapotea na ni amekufa, basi Mungu atajidhihirisha. Amina Yusufu.
Hodi hakaya mayu. Mayu hakaya.
Karibu.
Ah, kashi bali kunu.
Ah, karibu. Karibu. Karibu ukae. Karibu sana.
Galuka baba.
Karibu sana.
Waweja baba. Galuka baba.
Acha kujizima data. Ina maana hujui lugha ya taifa?
Natamani ne gete.
Haya, niambie. Karibu sana.
Naona una wageni.
Ah, kumbe unajua Kiswahili.
Hamna.
Ila
ndio maana nikasema hivi. Sijui, lakini kama kadogo kakushikashika kidogo.
Ah, karibu sana rafiki yangu.
Waweja baba.
Kwanza nishukuru kabisa kuja hapa. Una mapya?
Mapya galiho.
Nakusikiliza.
Shemeji aliho? Natumonaka.
Sawa.
Ndio maana nalibona bageni.
Nasikia? Mada yako ni nini kuja hapa?
Aliho ngosha akiza lushiku lwene kunibuja. Aho wiza kunibuja, nunagila giki, ng'wa Yusufu uko kwigulya uko akashika.
Hebu nidadavulie hapo, sijakuelewa vizuri.
Aya basi, kama huelewi basi.
Kwa basi.
Natamani ile Kiswahili.
Jamani.
Mimi
Kwani wewe kwenda kusoma ulishindwa nini? Ina maana ulikuwa huendi shule, sio? Unajua, sikiliza nikwambie. Sasa hivi unakoelekea wewe sio. Utaenda mbali, utaenda Dar es Salaam, umeang'ana na Kisukuma. Haya, utaenda kufanya kazi ya nani? Mimi nakwambia hivyo nina maana. Inatakiwa, yani, ujue Kiswahili. Kiswahili ndo kila kitu, ndo lugha yetu hapa Tanzania, ndo lugha ya taifa. Kwa mwanangu, uking'ang'ana hivyo hivyo Kisukuma, Kisukuma tu, itakuja kukosti. Mimi hapa sijakuelewa kabisa. Unasemaje?
Uko wise tutayombaga Kiswahili. Huko ni kijijini, ni kijijini, kijijini, si kijijini. Wanasemaga.
Basi tufanye hivi, nimekuelewa. Karibu sana.
Waweja sana.
Karibu.
Akashika ng'wana ng'wenuyo?
Nani?
Pani akitanagwa Enos.
Ah, kumbe unamwongelea Enos. Alifika. Alifika kabisa, tukasalimiana. Kwa kweli namshukuru. Kumbe ulimwelekeza wewe?
Nilimu.
Nashukuru sana.
Nakang'wenha.
Nashukuru sana.
Niza nungeleja aho giki ahibukabuka aho giki akalambo. Nushoka nung'welekeza pandaga lulu ahigulya henaho.
Alifika. Kumbe ni wewe?
Eh.
Safi sana. Nashukuru sana.
Waweja sana.
Haya, karibu sana.
Unacheka nini wewe?
Cheka, unakumbuka ya jana?
Kumbe wewe uliona mazuri.
Hapana, sio Hapana bana.
Au na mimi nilipize?
Alafu ushanichosha na umbea wako huo.
Kumbe mimi mbea eh?
Hebu achana mimi, ushanichosha na umbea wako huo.
Una uhakika?
Basi tuachane na vipi hiyo kesi iliishaje?
Unaniuliza mimi? Unajua wewe mwenyewe.
Kwani ilikuwaje brother?
Umenifanyia mazuri.
Mazuri kiaje sasa? Wewe ndio ulinipeleka huko.
Lakini
nini sasa nini?
Eh?
Nini?
Unajaji kwangu, unajaji?
Brother, tuachane nao, kwani iliishaje hiyo kesi?
Ndugu yangu wewe hamna kitu wewe. Hamna kabisa. Yaani mimi mwenzio na yani nimelazwa. Nimelazwa kama nani, hapo wewe unakimbia.
Acha basi.
Eh?
Mimi nikajua labda unafahamiana naye.
Mtu anakupika unasema kwamba ananifahamu.
Mimi nilijua labda Mimi nilijua labda ni mchezo wenu mnanichezea mimi.
wewe mjinga nini?
Maana wewe ndio ulinipeleka kule kwenda kunionyesha wale watu.
Unachokieleza kweli kinakutosha kabisa kwamba kinaingia akilini.
Yote ya yote ni umbea wako na hilo shati lako lenye maua kama la demu.
Ha, unasemea hii kwenye ukoo wenu nani anayo? Hebu niambie, nani anayo?
Si wote wa Mbeya kwenu.
Oho. Takuacha na ushamba wako. Nyie ni washamba, mtakufa hivyo hivyo, hamna chochote.
Shamba mwenyewe ushanichosha na umbea wako, nenda huko.
Tena wewe.
Oya, nisubiri mshikaji wangu twende wote.
Nikusubiri nini? Unaenda wapi?
Bana, mimi naelekea huko.
Kwetu? Huli, twende lakini huli.
Oya. Samahani kidogo. Oya. Unajua nini kifo cha mke wangu?
Mimi
nakuuliza